Utofauti wa dunia, samani, tofauti wa dunia na mbinguni. Kwa hiyo utasoma Job chapter 14 verse 1 to 2.
Job chapter 14, verse 1 to 2.
Yeah.
Life is short and sorrowful for every living soul. We are flowers that fade and shadows that vanish. Amen.
Amena. Na mimi nasoma, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye ujaa taabu. Yeye uchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala akai kamwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunakwenda kuomba. Bwana, tunakushukuru e Mfalme, tunakuinua kwa maana wewe ndiye Mungu uishie mahali pa juu. Tunasema upewe sifa kwa maana hakuna muweza wa yote tofauti na wewe. Somo ili twaliweka mikononi mwako, tukiomba wewe mhubiri ukatuhubiri, wewe mwenye nguvu ukatushindanie, ukatufungua akili tupate kuelewa maandiko. Twaomba malaika wako wa neno akatufundishe, twaomba Roho wako Mtakatifu akatuelimishe ili tupate kubadilishwa na neno hili. Twaziteketeza nguvu zote za giza, twazichoma na kuzilahani, twazikemea na kuzifukuza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua utofauti tena na kama vile tulivyosema utofauti kati dunia na mbinguni. Yobu ama Ayubu ametuambia ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Ukienda Amerika utakuta mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, awe mzungu, awe mweusi, awe muhindi, awe Chinese, awe Mfuleru, awe Mbembe, awe yoyote katika ulimwengu, mlemavu, msomi, mfupi, mnene, mrefu, mwembamba, amezaliwa na mwanamke. Awe rais, mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa nyimbo za dunia, amezaliwa na mwanamke. Yeyote atakayesema ya kwamba yeye hajazaliwa na mwanamke anasema uongo. Sote tumezaliwa na mwanamke, mtu asiwadanganye. Na kwa sababu tumezaliwa na mwanamke, tunaishi katika dunia. Wote waliozaliwa na wanawake wanaishi katika dunia. Ukiwa Afrika ni duniani, ukija Afrika, Australia ni duniani, ukienda Amerika, Ulaya ni duniani, ukienda Asia ni duniani, Oceania yote na visiwa vyote vya South Pacific ni duniani. Kwa sababu tunaishi duniani, miaka yetu ya kuishi duniani si nyingi. Miaka yetu ya kuishi hapa duniani hapa, ndio anasema Ayubu, miaka za kuishi hapa duniani si nyingi. Wakati tuko Afrika katika makambi ya wakimbizi, mimi nilitembea katika kambi nyingi. Ilifika Nyarugusu 1, ilifika Nyarugusu D, ilifika samani Lugufu 1, Lugufu D, Nyarugusu, nikafika Kanembwa, nikafika Mkugwa, nikafika Nduta, makambi 8 nimezunguka kote. Na neno lililokuwa linaongelewa sana katika kambi hizo, ama neno ambalo watu wanaliongelea kule Afrika juu ya Ulaya, juu ya Australia, juu ya Amerika, ni kwamba duniani kama mbinguni. Sasa tutakwenda kuangalia, je, Australia ni duniani kama mbinguni? Amerika ni duniani kama mbinguni? Ulaya, Uingereza, Kanada, popote kule ni duniani kama mbinguni? Maana Ayubu ameambia sisi sote tuliyezaliwa na mwanamke ya kwamba sisi siku za kuishi hapa duniani si nyingi. Kwa hiyo anatuelezea maisha yetu Tuwe wazungu siku zetu si nyingi, tuwe wa Afrika siku zetu si nyingi, tuwe wa rais siku zetu si nyingi, tuwe watasa siku zetu si nyingi, tuzae watoto 10 siku zetu si nyingi. Yani ujione vile unavyoona wewe, ujione wewe ni maarufu unavyoona wewe ni maarufu. Biblia inakuja na kuconfirm, kuhakikisha hali yako mwanzo na mwisho wako wa maisha juu ya kwamba wewe si mwenyeji katika dunia, siku zako zimehesabiwa. Sasa wakati tuko katika kambi za Nyarugusu, wakati tuko katika kambi za Mkubwa, wakati tuko katika Afrika, watu walielewa Ulaya tofauti. Watu walielewa Ulaya tofauti, ndio maana wakafikia hatua mke kuacha mme kwa sababu waje Ulaya, duniani kama mbinguni. Kwa akili na imagination zao walizani akifika Ulaya hataona jua, akifika Amerika hatasikia njaa, mambo yatakuwa nashuka kula na kunywa kila wakati. Na anapofika anasema, anajisahau, nimefika sasa Amerika. Anaingia katika mitaa, anaishi anavyotaka. Mwisho wa siku, kwa sababu Amerika kuna watu waliozaliwa na wanawake na wanaamua wanakurudisha, nenda, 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 nenda Kongo, urudi nyumbani kwa kosa zako, ama fungwa kwa maana wewe ni mhalifu, sivyo eh? Ndoa zikaisha ndani ya kambi, watu wakatoa mimba kwa sababu ya kuja Ulaya, duniani kama mbinguni. Wengine wakaua wengine kwa sababu ya kuja Ulaya. Ukitoka kesi yako ikitoka leo, unaenda kula ugali kwa jirani, jirani akupatia sumu, hata hawezi akaenda Ulaya, unapewa sumu, unakufa. Unaangalia chanzo cha kufa, alitoka yeye kutoka kuangalia majina yake, akawa alikuwa ameshatoka UNHCR, akapewa sumu, akasema wamemuua sababu ya Ulaya, sababu ya Ulaya. Ayubu akatuambia walio Afrika wamezaliwa na mwanamke wajue siku zao za kuishi hapa duniani si nyingi. Wanaotoka kutoka Afrika kambini Nyarugusu kwenda Amerika, kwenda Australia, kwenda Ulaya. Nikisema Ulaya nasema continent nzima. Continent nzima, yani countries zote ambazo ziko kule Ulaya, Uingereza, Kanada, eneo yoyote ile, Ufaransa, Spain na popote pale. Tujue tukitoka kule kule kambini kuingia Ulaya huko, kuingia Norway, kuingia USA, kuingia Colombia, siku zetu za kuishi mahali yapo si nyingi mbinguni duniani. Akasema naye mwanadamu huyo naye amejaa taabu. Hata uje Amerika taabu zipo pale pale. Kififo tutaviona Amerika. Vifo, watu wanakufa Amerika, Tanzania hawana mchezo. Watu wanapigwa kwa visu. Australia watu wanakufa kwa visu. Kongo watu wanachoma nyumba zinawaka moto. Australia watu wanakufa. Kongo watu wanakamatika, wanaingizwa katika nyumba na kuchomwa. Kifo ni kile kile cha moto. Kifo ni kile kile cha kisu. Hapa watu wanapigwa mpanga. Melbourne tuliangalia Mwafrika mwenzetu pale alipo wa miaka 28. Jana ile alipigwa visu pupo akafa. Australia. Ukiangalia pengine Afrika huko wengine wamepigwa visu. Australia, Melbourne tena Sydney kwenye zile park, mtoto wa miaka kama miaka 10 alikuwa anapita pita, ni mwanamume, akakutana na mwingine mwanaume akambaka. Yote yanatendeka Australia, duniani kama mbinguni. No, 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 no. Hilo wazo lazima tuliondoe kama sisi wanadamu tuliozaliwa na wanawake. Amerika utaona watu wanakufa hivyo, bunduki zinauana, vitu vikubwa, vitu vingi vinauana. Leo tuliona pale kama ngambo za Italia boti ilizama ama meli ilizama, watu wakafa, karibia watu 6 wakafa. Vifo viko everywhere katika dunia. Tumejawa taabu Australia. Australia tuko na maskini, Australia tuko na walemavu, Australia tuko na viwete na viziwi, Australia tuko na watu ambao wamepagawa na mapepo, lakini wako katika hospitali kwa sababu hawana maombi. Australia waaminie katika maombi. Taabu zinatujaa, madeni tunadaiwa, taabu zinatujaa tukiwa Afrika, taabu zinatujaa tukiwa Australia, taabu zinatujaa tukiwa Amerika, taabu zinatujaa katika Ulaya, katika mahali pote tulipo.
Siku zetu si nyingi. Tunapotoka Australia, tunapotoka ndani ya kambi kuingia Ulaya, tusiishi kwa kuzani kana kwamba tumeshafika mbinguni ama mwisho wa maisha ndo umefika mbinguni hapa Australia ama Amerika. Hatutakufa, tutakufa kwa maana waliozaliwa ndani ya Australia wanakufa, waliozaliwa ndani ya Amerika wanakufa, wazalendo wanaia wa Amerika, Australia, Amerika, popote pale Ulaya, UK wanakufa. Kwetu kutoka Afrika na kuja kuingia UK na kuanza kuishi maisha yasiyoambatana na neno la Mungu haijamaanisha tumefika, siku zetu zinahesabika, tutakufa tu. Kwa hiyo duniani tumejawa na shida, duniani tumejawa na taabu, duniani tumejawa na masikitiko. Wandugu tuliowapenda wanakufa, rafiki tuliowajali wanakufa, sote tu wapitaji katika dunia, lakini katika kupita kwetu tumejawa taabu zimetukamata. Mstari wa pili akasema, yeye uchanua kama vile huwa, kisha ukatwa. Mwanadamu anachanua katika nchi kama vile ua. Unamuona mrembo, lakini jioni unasikia amekufa. Ni nini jamani? Unaona kijana, lakini jioni unasikia amekufa, kama vile unavyokuwa unaliwekea ua lako. Ukipanda ua hili alafu uo na rose unawekea wekea maji, ili ua asubuhi utaliona liko sawa, mchana jua likiwaka ili huo linakufa, jioni unaenda kutoa tu, kimesha nyauka, unatia katika moto. Sasa tunapotoka Australia, tunapotoka Afrika na kuja kuishi Australia, kuzani ya kwamba tumefika, tukasahau Mungu hapa duniani, tungali katika tatizo. Sisi ni ua ambalo kutoka kwetu Australia na kuja kuishi hapa ni kama tunachanua, lakini ipo siku tutakauka na kukatwa kama vile ua, tutatoweka katika dunia hii, kwa maana hatujafika. Hakuna yeyote ambaye alishafika. Ndio maana Yesu akisema, mimi nitasoma hapa dadule. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Yohana, John chapter 15 verse 1 to 3. Ndio maana Yesu akasema hapa katika kitabu cha Yohana 15, anasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yohana 15 verse ya nani, mstari wa kwanza huu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoambiliwa hivyo ni watu wanaokaa katika dunia. Sasa ametuweka sisi kama tawi, Yesu Kristo kama mzabibu, Yesu kama mti wa chungwa na sisi kama matawi ya mti wa chungwa. Sisi, Yesu Kristo kama mti wa pera na sisi kama matawi ya pera. Ndiyo Yesu anavyosema. Lakini kuna mkulima katika shamba hilo aliweka shamba lake na kulima na kumwagilia maji katika mmea unaoitwa mzabibu ambaye ni Yesu Kristo, ni Mungu. Huyo Mungu huyo anachokihitaji kutoka kwetu kama watu wanaoishi katika dunia ni kuzaa matunda. Na kuzaa matunda kwetu yani maisha yetu ya maisha ya toba, maisha ya kuogopa Mungu, maisha ya kujua hata kama niko Australia, hata kama nimekuwa hivi, hata kama nimeinuliwa, hata kama naumwa, kuna Mungu hapo juu. Nisiishi kama vile mbuzi ambaye ameachiliwa ana mfugaji. Ukiachilia mbuzi bila kumfunga, ataenda na kula ovyo ovyo na kuishi anavyotaka. Wewe ni mwanadamu, kuna sheria. Mungu anasema mimi Yesu Kristo ndimi mzabibu wa kweli. Yaani kama kuna mizabibu mingine ni fake. Yesu Kristo anajiita yeye ndiye wa kweli. Baba yake Mungu ndiye mkulima na sisi ni matawi. Kila tawi lisilozaa matunda analiondoa, na kila tawi linalozaa matunda analiweka, analisafisha na kulifanya lizidi kuzaa zaidi. Maisha tunayoishi ndio matunda ambayo Yesu Kristo anataka sisi kuzaa. Na pale tunapoanza kuishi tofauti na neno, pale tunapoanza kutembea tofauti na Yesu Kristo anavyotaka, tunakuwa ni tawi ndiyo, lakini lililokatwa katika mzabibu. Yaani yule mkulima ambaye ni Mungu anakwenda anakata ili tawi alizai analikata, ili lingine alizai analikata, ili lingine alizai analikata.
Sasa tunabaki ndani ya kanisa, lakini tumesha katika kwa maji, kwa mti unaochukua maji kutoka kwenye mizizi chini ya ardhi. Sasa sisi matawi, kwa sababu yale maji ambayo ni Yesu Kristo, ule uhai ambao ni Yesu Kristo, ule uzima ambao ni Yesu Kristo, hatupati tena kuingia kwetu, maana mti unagawa maji kuingia ili kufikia mafei, unatoka katika mizizi inaingia katika kiwiliwili, kiwiliwili kinaanza kugawa katika matawi, tawi inaanza kugawa katika mafei. Unaona mti unawaka vizuri, mti unapendeza, mti unapendeza. Sasa kama hizo tawi hazipate hizo rutuba kutoka chini ya ardhi kwenye mizizi, matawi yamekatika, yamenyauka, mwingine atakuja atafanya nini? Anayakamata, anayakamata, anaweka ni makuni, anayapeleka motoni na kuanza kupika chakula. Ndivyo tunavyoambiliwa. Tukikosa Yesu Kristo katika dunia, tukikosa Yesu Kristo katika maisha yetu, tujue ya kwamba tumeshakatika, tutanyauka na mwisho wa siku moto wa jehanamu unatusubiri. Haijalishi umefia Amerika, alikuwa anaimba, utaenda kuzimu. Kwa maana unaweza ukawa unaimba na umeshakatika kwa Yesu Kristo. Unaweza ukawa unahubiri na umeshakatika kwa Yesu Kristo. Unaweza ukawa unaomba na umeshakatika kwa Yesu Kristo. Kuomba kwako hakujamaanisha kwamba umeshakuwa connected na Mungu. No, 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 no. Unaweza ukawa hivyo na umeshakatika. Watu akasema ameenda mbinguni, jamani alikuwa anafanya hiki. Mungu anasema yuko kuzimu, analia, anachomwa, anakufa kwa sababu ya matendo. Ukisoma mstari wake wa 6 akatwambia, mtu asipokaa ndani yangu, mtu asipokaa ndani yangu, utupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Yesu Kristo anatuambia usipokaa ndani ya Yesu Kristo, hata kama umetoka Amerika, umetoka Amerika kuja Australia, Yesu Kristo anataka uishi ndani yake. Umetoka Tanzania, umetoka Arusha, umetoka Uvira, umetoka Kongo Kalemi, umetoka Nigeria Lagos, unapofika Australia, unapofika Amerika, Mungu anataka ubado ubaki kukaa ndani yake. Wengi wanatoka ndani ya makambi ya Nyarugusu na popote kule, kuingia Amerika wanakuwa misela, wakizani wamefika. Kidogo huyu amekufa, kidogo huyu amekufa, kidogo huyu amekufa, kidogo huyu amekufa, alafu tunaanza kulaumu wa nani? Wachawi jamani, wametuweza. Wachawi ni wengi. Sometimes maisha tunayoishi yanasababisha vifo. Tunakuja mbinguni, tunakuja Amerika, tunakuja Australia, tunakuja Canada, tunakuja Uingereza, tunaenda Norway, tunaenda kule na kuzani ya kwamba tumeshafika. Na kwa sababu tumejisahau na kusema tumeshafika, tunaanza maisha yale ambayo sisi tunayaona ni maisha mazuri machoni petu, lakini si mazuri machoni pa Mungu. Ulinzi umekatika, utakufa kama mbwa, talala kwa mka maiti, tatembeza gari ajali imekugonga, kufa huko, halafu unalaumu wazee. Si swala la kulaumu wazee. Turudi katika Biblia, turudi katika Biblia. Yesu akasema mkitaka, yani ili mpate kuishi popote mtakapokuwa ninyi wanadamu mliozaliwa na mwanamke, ili mpate kuishi mukae ndani yangu. Tutakaaje katika Yesu Kristo ama ndani ya Yesu Kristo? Ni lazima ama anachukua mtoto wako fast, haraka. Sasa tutaishije katika ndani ya Yesu Kristo? Tutaishije ndani ya Yesu Kristo? Ni pale ambako tunalishika neno la Yesu Kristo, yeye awe mio kiongozi wa maisha yetu. Hata kama maisha tuliyoyapewa ni mafupi, tukiwa na huyo Yesu Kristo tutapata kuishi tena baadaye. Tunaenda katika Zaburi, Psalm, taduli hapo utasoma Psalm 90 verse 10. Psalm 90 verse 10. Zaburi ya 90 mstari wake wa 10 unatuambia nini nao?
Psalm chapter 90, verse 10.
Yes. Yes.
We can expect 70 years or perhaps 80 if we are healthy. But even our best years bring trouble and sorrow. Suddenly our time is up.
And we disappear. Amen.
Amena. Nasoma. Maana siku zote samani, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi chapita upesi tukatokomea mara. Nani huyu anayeambiliwa? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke katika dunia hii, uwe maarufu, uwe maskini, uwe tajiri, umekuwa na limit. Uwezi ukasema mimi sasa nimezaliwa, nimepanda, mwili umepanda, nitafanya ninavyofanya unavyotaka, lakini Mungu anakuhesabia siku ya kwamba siku za kuishi kwetu katika dunia, Ayubu amesema si nyingi na zimejaa taabu. Daudi naye katika Zaburi ya 90 amekuja kuthibitisha ya kwamba siku za kuishi kwa mwanadamu ni siku 70, miaka 70. Ukiwa na nguvu, yani unatumika kazi katika ofisi, magonjwa yapo, unafikisha miaka 80. Ukiona mtu amefikisha 100, sema Mungu amempatia rehema, neema ya hali ya juu. Lakini tunadili hapa katika sawa 70, tunashuka 50, 40, 25, 23, mtu anakufa umo umo umo, tunadili umo umo. Wengine 30 wamekwenda umo umo, wengine hadi wamefikia 70, wengine 70 na wengine 69, 69 na miezi 8 anakufa. Wengine 57 na miezi 2 anakufa. Tuko humo humo. Sasa kama tumehesabiwa miaka duniani na miaka ambayo tumepewa katika dunia ni miaka iliyojaa taabu, ni miaka ambayo inaonyesha mwanadamu ni mpitaji. Haitupasi sisi kuzani tumefika Australia, tumefika eti tutaishi na lote. Haitupasi kuzani kufika Amerika na kuanza maisha yasiyopendeza Mungu, yasiyofurahisha Mungu, tukazani ya tumefika. Hatujafika. Miaka yetu imehesabika. Mjanja ni yule anayehesabu miaka yake. Unaishi miaka 30, mshukuru Mungu nimeshapiga hatua kutoka dunia hii. Miaka 50, mshukuru Mungu nimeshapiga hatua kutoka katika dunia hii. Na unaposhukuru Mungu kumbuka kutubu dhambi zako. Kwa maana hatujui, naweza ikawa kesho baada ya miaka 2 ukaiacha dunia, maana tunatokomea, tunapotea ghafla bila kizuizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia imejawa na shida, taabu kila kona, vita kila kona, laana, huyu analaani huyu, baba analaani mtoto, mtoto analaani mtoto, hivyo na hivyo maisha yanakuwa hivyo. Baba anachukia mtoto, mtoto anachukia mama, hivyo na hivyo, yote yako katika dunia na yote yanatendeka katika miaka 70. Hiyo ambayo tumepewa miaka 70 ya mwanadamu amejawa taabu hizo, kuchukia huyu, kuua huyu, kupenda yule, mara anapenda huyu leo, asikupenda anaenda kwa huyu ambaye alikuwa anachukiana naye, anadharau huyu, huko tena tunakuwa hivyo. Dunia haieleweki. Dunia isitufanye sisi tukasahau Mungu. Maana vitabu vyote viwili ama vitatu ambavyo tumevisoma vinatuonyesha sisi wanadamu si kitu kama hatuna Mungu. Sisi wanadamu si kitu, hata kama tukiweka hekima yetu katika kanisa, hata kama tukiweka elimu yetu katika maisha, tujue yote ni ubatili. Ndio maana Suleiman akasema ubatili ni ubatili. Kila kitu duniani ni ubatili. Huyu alioa sana 700 wanawake, akaona haya yote ni ubatili. Tajiri sana, akaona kumbe hata pesa nyingi ni ubatili. Akawa maarufu, akatoa hekima ya hali ya juu, akaona hata haya yote ni ubatili. Mwanadamu lazima amkumbuke Muumba wako. Kisoma Mhubiri, hatutasoma kwa, lakini ukisoma Mhubiri 12 mstari wa 14, no akasema umkumbuke Mungu. Tuanze mstari wa 10, sura 12, anaanza kuambia umkumbuke Muumba wako kabla haijaja siku ile ambayo hautakuwa na furaha nayo tena. Kwa hiyo hiyo siku itafikia kila mtu hapa, siku ambayo hauoni nguvu tena, siku ambayo usikii sauti ya kinu. Ndio anasema siku ambayo hauoni mwangaza wa jua. Hiyo siku kama kabla haijakujia leo, mkumbuke Mungu wako katika dunia. Australia isikuchanganye, Amerika isikuchanganye, uimbaji na kuwa maarufu usikuchanganye. Ujue ya kwamba ubatili dunia ni ubatili na matendo yake na yote yaliyomo katika dunia ni ubatili. Akasema tena, kwa maana Mungu Ataleta hukumuni kila tendo tulilolitenda katika siri, litawekwa wazi mbele za Mungu. Kila tendo tulilolitenda katika wazi wazi, watu wote wanaona, litawekwa mbele za Mungu, naye ataanza hukumu wale walioishi katika dunia kupitia matendo walioyatenda. Ulikuwa mwizi, malaya, mbeya, mwongo, Mungu anayeweka yote sirini, anaweka yote mbele zako. Ulikuwa unafanya siyofaa katika siri, katika chumba chako, Mungu anakuonyesha video yote nzima, hadi unasema Mungu usihukumu, hata mimi niende mwenyewe katika moto, naona hii imenishinda. Unaona eh? Dunia ni bure, sote tunapita. Leo huyo anaweza akawa fulani, kesho akawa mimi, kesho akawa mwingine. Lakini mjanja wa kuishi katika dunia ni yule anayemwogopa Yesu Kristo, ni yule anayemwogopa Mungu na kumpenda Mungu, ili siku ikifika ambayo huna furaha nayo, ufurahishwe na Mungu kwa kuona malaika wanakuambia tunakuja kukuchukua, twende katika mji ule ambao Bwana aliwaandalia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ni bure, tuangalie mbinguni naye. Mbinguni inatuambia nini? Ufunuo 22, Revelation 22 verse 2 to 5. Read quick, Dadule. Okay. Yeah.
Revelation 22, chapter 22, what's the verse?
Verse 1 to verse 2 to 5.
Revelation chapter 22, verse 2 to 5.
Yeah.
Then it flowed down the middle of the city, the city's main street. On each side the rivers of the river are trees that grow a different kinds of fruits each month of the year. The fruit gives life, and the leaves are used as medicine to heal the nations. God's curse will no longer be on people of that city. He and the Lamb will be seated on their thrones, and its people will worship God and will see him face to face. God's name will be written on the foreheads of the people. Never again will night appear, and no one who lives there will ever need a lamp or the sun. The Lord God will be their light and rule them forever. Amen.
Amina. Nasoma mimi. Anasema hivi Ufunuo 22 sura ya 2 hadi 5, nasema katikati ya njia kuu yake na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa, wala hapata kuwa na laana yoyote tena. Na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Amena. Mbinguni huko ambako ni mji ule, Yohana anatuambia alivyoonyeshwa na Mungu. Wakati anaonyeshwa paradiso, ama kwa lugha nyingine Kanani, ama kwa lugha nyingine Yerusalemu mpya, alianza kuona katikati ya mji, katikati ya njia kuna mti wa uzima. Tutagusa mti wa uzima. Mti wa uzima ulikuwa katika shamba la Edeni, ambapo ulikuwa unawekewa mwanadamu aishi milele. Yani Mungu aliweka pale kwa Adamu, ukila pale Adamu angekula ule mti wa uzima, asingekufa. Labda leo tungekuwa tunamuona Adamu. Lakini nyoka anasema alikuwa njanja kuliko wanyama wote, akamwambia usili mti wa uzima, kula huu wa kujua mema na mabaya. Shida zote zikaingia katika dunia, maporomoko ya funza, maporomoko ya magonjwa, maporomoko yakadumbukia katika mwanadamu. Mwanadamu akawa nsela mbele za Mungu, akawa na taabu. Sasa katika kujawa na taabu katika dunia, Mungu akaandaa ukombozi kupitia Yesu Kristo, ili sasa yule atakayemwamini Yule atakayeishi sawasawa na neno lake apate kuingia katika mji huu ambayo Yohana ameonyeshwa kwa wale watakatifu watakaoidharau dunia na kuangalia mbele wanakokwenda. Kila mtu anaenda shuleni kwa sababu ya kuandaa future. Hana dada yangu hapo kila siku asubuhi anaenda, naamka naenda shuleni, namaliza nitakwenda uni, nitamaliza uni, namaliza nyingine uni, sababu aishi vizuri, apate pesa, apate pesa, ajenge nyumba, aishi vizuri na watoto baadaye wasome na wengine hivyo na hivyo. Maisha yake ya baadaye anayaandaa, ndio maana anakwenda shuleni. Na sisi wakati tunapokuwa tunakuja kanisani, tunaandaa future ya umilele, ambako tukifa leo, kwa vile tunavyomtumaini Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo, tukifa leo tutakwenda kumuona katika mji huu. Wale ambao wanaishi katika dunia na wao wanaandaa future yao ya umilele, wakifa leo wataenda kuzimu katika moto, hawataona mji huu. Sasa Yohana akaonyeshwa, akaona mji wa uzima. Sasa tukifa tukiwa tukienda kule, maisha yetu ni ya umilele. Akasema mstari wa 3, wala apata kuwa na laana. Katika dunia tuko na laana. Njaa ambayo tunaisikia inatufanya sisi kula ni matokeo ya laana katika mji wa, katika shamba la Eden, sivyo? Mungu akasema na kula kwako utakula kwa uchungu. Kwa hiyo kutakuwa na uhaba wa chakula. Kutakuwa na uhaba wa chakula. Na kufa, vifo tunavyoviona leo, watu wanakufa, ni laana, matokeo ya dhambi katika shamba la Eden. Mungu akalaani, na kufa utakufa, umetwaliwa mavumbini na mavumbini utarudi wewe mwanadamu. Laana, umaskini laana, vyote vimetokana na laana. Mungu hakutuumba hivyo. Katika wakati Adamu na Hawa wajaasi walikuwa wanaishi vizuri. Wakati tulipomwasi Mungu, Mungu akasema hiki utakifanya kwa taabu, kula kwako mwanaume kwa taabu, kuzaa kwako mwanamke, na kuzidishia uchungu, na kwa utungu wako utawazaa watoto. Ndio maana unalia unapozaa, unakwenda kuzaa mtoto, ungefurahi, ingekuwa ni wakati wa kufurahia, lakini unalia. Mungu alisema itakuwa hivyo kwa maana kulishika neno langu dunia. Lakini sasa hapa anatuambia katika nchi ule paradiso, Yerusalemu mpya, hakutakuwa na laana, yani masumbufu ya dunia ambaye yanatusumbua, nile nini nivae nini, hayatakuwa katika mji ule. Akatuambia tena na kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia. Mstari wa 3. Yaani katika mji ule Yesu Kristo atakuwa pamoja na watu wale walioamini jina la Yesu Kristo leo, wale walioikana dunia leo, wale waliodharau maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo, wale waliojichukua msalaba, chukua msalaba yao na kuambatana na Yesu Kristo. Hao wamechekwa kwa ajili ya Yesu Kristo, hao wamedharauliwa kwa ajili ya Yesu Kristo, hao wametukanwa kwa ajili ya Yesu Kristo, hao wameonekana hawafai kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini sasa hii mbinguni wanaambiliwa wataishi na Mungu katika mji ule. Mungu ataweka kiti chake cha enzi katika mji ule. Mwana kondoo Yesu Kristo ataweka kiti chake cha enzi katika mji ule. Sasa sisi tunawahangaikia Yesu Kristo hapa duniani. Tuangaliane. Sisi tunaotumikia Yesu Kristo hapa duniani, ndio tunaitwa watumwa. Paulo akasema, Paulo mtumwa wa Timotheo, mtumwa wa Yesu Kristo, kwa Timotheo mtoto wangu hasa katika imani, sivyo? Anamwandikia Timotheo ujumbe jinsi ya kuiongoza kanisa, jinsi ya kuishi kama, akaanza kusema mimi Paulo ni mtumwa na kuandikia wewe Timotheo mtoto wangu wa imani, mtoto wangu haswa katika imani. Kwa hiyo tunapokuwa katika Yesu sisi tu watumwa. Hivi sisi tu watumwa. Sasa sisi watumwa tunamwamini Kristo leo, tutamtumikia leo hapa duniani kama ukimwamini, na mbinguni utamtumikia Yesu Kristo. Wakati huu hautauliza hii Mungu yuko wapi? Kama hivi tunavyoangalia angalia tunaongea ongea, tunamtumikia katika maana kiti cha enzi utakiona cha Mungu Ambaye anajiita Mungu, Mungu Baba muumba wa kila kitu. Mwana kondoo anaitwa mwana kondoo kwa sababu alikufa, alichinjwa, analinganishwa kama vile kondoo anayekwenda kwenye machinjo. Ndio maana ile hali ya kufa kwake ndio maana anaitwa mwana kondoo wa Mungu, lakini ni Mungu yule yule. Mstari wa 4 akasema, nao watamuona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaja vya nyuso zao. 5, wala hapatakuwa na usiku tena mbinguni. Mji ule Yerusalemu, paradiso mbinguni, Watamuona Yesu Kristo, na majina la Yesu Kristo litaandikwa katika sura ya kila aliyemwamini. Linaandikwa huko, sio ni jina katika Ufunuo pale ukisoma katika makanisa anasema na jina litaandikwa katika nyuso zao ambalo hakuna alijuaye ila yeye mwana kondoo aliyeliandika. Sasa litaandikwa katika vipaja vya nyuso zetu. Tukitembea hivi hatutaonekana tena mami, hatutaonekana tena bawili, wanasoma hivi Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tutakuwa watoto wake. Ndio maana akatuambia mstari wa 5, pale katika mji ule hakutakuwa hamu ya taa, hakutakuwa hamu ya kuweka electricity ya mafeni hii ya dunia yote haya. Anaweza kiripuka moto akaisha. Sasa mbinguni hayatakuwepo. Hey, tunahitaji mwangaza tuweke malaiti, hakutakuwa hivyo vyote vichafu. Hey, tunataka kupendezesha tununue uvu hivi, uchafu havitakuwepo. Kwa sababu ya nini hatutahitaji mwezi? Kwa sababu ya nini hatutahitaji umeme? Kwa sababu ya nini hatutahitaji jua? Kwa sababu ya nini hatutahitaji lolote la duniani kuwa hapo? Kwa sababu Mungu huwatia wale wamwaminio nuru. Kwa lugha nyingine, wewe ukiishi vizuri na kuamini Yesu Kristo, mbinguni unakwenda kuwaka. Si kuwaka kwa kuwekewa mabetri, unakwenda kuwaka kwa sababu anayekuita ni mkuu, anawaka. Mwangaza wake utakumulikia, nao utawaka, utakuwa kama nyota za mbinguni. Ndio Biblia inasema hao watawaka kama nyota za mbinguni, wataingia mbinguni kwa furaha. Amini jina la Yesu Kristo, achana na dunia. Amini jina la Yesu Kristo. Sasa hao watumwa wako katika dunia hii ambao wanaitwa watakwenda kumtumikia. Wanaanza kutumikiwa kuwa watumwa leo. Wanaanza kuwa watumwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata tuwaone hao watumwa jinsi walivyo. Yohana, nitasoma hapa mimi. Yohana akasema hivi. Yohana sura ya kwanza. Anasema hivi mstari wake wa 11 hadi 13 anasema hivi. Akasema hivi, alikuja kwake walio samahani, narudilia kusoma. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Kwa sura mstari wa 13 akasema, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, bali kwa Mungu. Hao ndio watumwa ambao tumewaona wamepatikana kwapi? Katika mji ule wakitumikia, walioliamini jina la Yesu Kristo. Sio kwa sababu umekuja kanisani, umefunga kitambaa, umeamini jina la Yesu Kristo, umezaliwa kuwa mwana wa Mungu kupitia jina hilo. Hao watakwenda kumtumikia. Shida zinaweza zikakugonga leo, tabu zinaweza zikakupiga leo, lakini Mungu ameshakuzaa. Magonjwa yanaweza yakakusumbua leo, lakini Mungu ameshakuzaa kwa sababu umeamini, umegeuka, umeachana na tabia za dunia, umekaribisha Yesu na kusema Bwana, sione kimbilio lingine. Kama vile wa mitume wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wengi walipoanza kusikia injili, Yesu Kristo anawaambia ya kwamba munile mimi na munywe damu yangu. Wengine wakaanza kukimbia, wakasema jambo hili ambalo huyu mtu mtoto wa Maria analolisema, sisi tule nyama yake, sisi tunywe damu yake. Namkimbia, siwezi nikafuata huyu, nikaenda nikapotee. Wakakimbia wanafunzi.
Yesu akaangalia Petro na wengine akawaambia, na ninyi mnataka kuniacha? Petro akasema, Bwana, twende wapi? Tumwangalie nani? Na wewe una maneno ya uzima. Unaona? Uzima uko kwa Yesu Kristo. Unapoliamini jina la Kristo, ndani yake tunakwenda, tunaishi, tuna uhai, tunapumua. Yeye ni Bwana wa nchi, yeye ni Bwana wa mbingu. Hakai katika kupenda dunia, anakaa katika kumpenda na kumtumikia yeye. Sasa hao waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mwanadamu, mwanamke na mwanamume, au hawazaliwe hivyo, au wanazaliwa kwa kuliamini jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu umeliamini, umekuwa mtoto wa Mungu. Ukifa kwa jina hilo, mbingu inafunguka. Alivyoamini Lazaro, akasema wakati wanampiga mawe, akasema namuona Bwana katika kiti chake cha enzi. Wakazani labda Lazaro anasema uongo, mpige bonge Stefano samani. Na wakazani labda Stefano anasema uongo, mpige mawe huyo, anasema jina la Kristo hapa. Wakampiga mawe, lakini mbingu kwake ikafunguka. Stefano akakaribishwa nyumbani. Kama Yesu alikaribisha Stefano kwa sababu anamwamini. Na wewe ukimwamini leo, ukaachana na yote leo, utakaribishwa katika mji huu. Utakuwa mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. First John. First John daduni. Yohana wa kwanza sura ya 5, First John chapter 5. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13, verse 13.
First John?
Yes.
Chapter 5?
Yes.
Verse 13.
Yeah.
First John chapter 5 verse 13. All of you have faith in the Son of God, and I have written to let you know that you have eternal life. Amen.
Amen. Mimi nasoma haraka. Nimewaandikia ninyi. Nimewaandikia ninyi ambao ninyi mambo hayo, naanzilia. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Yohana anatuandikia. Yohana alikuwa mtume, ama niseme ni mtume wa Yesu Kristo, hadi sasa hajafa huyu. Huyu amehama ameenda mbinguni. Akatuambia sisi sasa tunaomwamini Yesu Kristo, sisi tunaompenda Yesu Kristo, tunao uzima wa milele. Yaani kuja kwetu kanisani, yaani kuja kwetu na kuimba kila wakati hatujisumbue, yaani kusimama na kufanya mambo yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu hatusumbuki, maana tuna nini? Tuna faida iliyo itakayokuja baadaye. Tuna uhai wa baadaye. Kuimba kwaya, kutenda kazi ya Mungu yoyote, kuna uhai ambao Mungu atakupatia. Kucheza rumba, kutumikia Bwana Mungu kazi, ujue kuna uhai ambao Mungu anakuandalia. Akatuambia sisi tupate kujua kuja kwetu kanisani na kuliamini jina la Yesu Kristo si kwa bure, bali kuna uzima wa milele. Wewe uliokuwa kanisani, Yohana ametuambia, na waandikia mambo hayo ninyi mnaomwamini Yesu Kristo, ya kwamba mna uzima wa milele. Si kama vile wanavyoamini mwingine. Unakuta wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mbuzi, wengine wanaabudu marumba na michezo ya Kikongo. Lakini sisi tuliokuwa katika kanisa tunamwabudu Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa ajili ya hayo tunao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie Isaya. Nitasoma daduni. Nitasoma hapa ili tuwahi kidogo. Isaya 25. Isaya 25 mstari wake wa 8 hadi 9. Isaiah chapter 25 verse 8 to 9. Tasoma, anasema hivi: amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote.
Maana Bwana amenena hayo. Tayari? Isaiah 25 verse 8 to 9. Yes, sir.
Isaiah 25, verse 8 to 9.
Yeah.
The Lord all-powerful will destroy the power of death and wipe away all tears. No longer will his people be insulted everywhere. The Lord has spoken. At that time, people will say, "The Lord has saved us. Let's celebrate. We waited and hoped, and now God is here." Amen.
Amen. Akasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Aibu, mashimango na matusi unayotukanwa hapa, dharau unazodharauliwa kwa ajili ya Yesu Kristo, Mungu anaidia wewe kuzivuta, kuziondoa katika nyuso zote za wale ambao wanamwaminia Yesu Kristo, ambao wamepata na kuona uhai, uzima wa milele katika yeye. Akasema huko mbinguni Bwana amemeza mauti, hakuna kufa kama tunavyokufa duniani. Duniani tunakufa, tunachukiana, tunadharauliwa, tunafanyiana mambo yasiyofaa, lakini mbinguni Bwana amemeza mauti. Bwana ataiondoa aibu ya watu wake. Bwana atavuta machozi katika kila nyuso siku hiyo mbinguni huko tunakokwenda. Akasema katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngojea, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Siku hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo atamuona na uso wake. Siku hiyo hakutakuwa kulia tena. Siku hiyo hakutakuwa njaa. Siku hiyo hakutakuwa umbea. Siku hiyo hakutakuwa walozi, wachawi, waganga wa kienyeji. Siku hiyo itakuwa ni furaha kwa kumuona aliyetuumba. Itakuwa ni furaha kwa kumuona tuliyemwaminia ambaye ni Yesu Kristo. Anasema wale watakaopasua, wale ambao watapasua, watakaoingia mbinguni, anaambiwa atasema, tazama huyo ndiye Bwana. Yaani ni unamuona Mungu tuliyengojea atusaidie, atuokoe, unamuona. Tushangilie wokovu wake, unamuona, unamwimbia Bwana siku hiyo mbinguni. Kwa hiyo duniani kuna shida, taabu, magonjwa. Mbinguni furaha, maisha milele, vyote visivyofaa vimeondoshwa. Bwana atupatie imani ya kuweza kushinda dhambi. Ukiangalia mstari wake wa Ufunuo 25, Revelation 21, samani. Revelation 21 3 4 anasema nini? Ufunuo 21 mstari wake wa 3 hadi 4.
Revelation chapter 21, verse 3 to 4. I heard a loud voice shout from the throne, "God's home is now with his people. He will live with them, and they will be with his own. Yes, God will make his home among his people. He will wipe all tears from their eyes, and there will be no more death. No more death, suffering, crying, or pain. These things are of the past and are gone forever. Amen.
Amen. Unaona, asoma. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 3. Isaya anasema wale ambao wanamwaminia Yesu Kristo watamuona, watasema huyu ndiye Mungu ambaye tulikuwa tunangojea. Yaani walimwamini, wakamsubiri. Mwache tu wanapita tu, asikusumbue. Wanamwamini, wanamwabudu, wakampenda na kumtumikia. Wakasema huyu ndio Mungu tuliyesubiri.
Sasa tuushangilie wokovu jamani, tumemuona amekuja kutuokoa na tumeokolewa kweli kweli, itakuwa ni siku ya furaha. Isaya akasema siku hiyo Bwana ataiondoa aibu ya watu wake. Siku hiyo Bwana amemeza mauti, hakutakuwa kifo. Mungu ameondoa kuchekwa. Hapa nake anaanza kutuambia ya kwamba Mungu maskani yake atayaweka katika wanadamu, yani wale wanaomwamini Yesu Kristo katika mji ule. Ndio maana akasema hivyo, akasema, nasoma ili mwingine aelewe. Akasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu atakuwa, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hakutakuwa haja tena ya kusema napiga goti Mungu. Hii ni saa sasa unamuona. Sio kupiga goti tu au afu muone hivi. Wakati huu utakuwa na Mungu katika Yerusalemu mpya. Wakati huu utacheza na Mungu katika Yerusalemu mpya. Mtaimba nyimbo za kusifu, mnamwabudu mnayemuona huyu anawaka huyu. Ndo mahali ambako Yesu Kristo akatwambia, mimi naenda kuwaandalieni makao, ili nikishamaliza nitakuja niwachukue, ili pale mimi nilipo na ninyi muwepo. Anaambia wale wanaoliamini jina la Yesu Kristo. Sio kwa sababu unakuja kanisani ugeuke na kumwamini hilo jina. Ukiliamini sawasawa na kutembea sawasawa na hilo jina, nataka nikuambie mahali hapa utafutwa machozi. Mahali hapa utaguswa na mkono wa Mungu utakugusa, uliojaa furaha, rehema, upendo, tendresi yote utaiona za Mungu. Utasema hakika huyu ndio Bwana wangu niliyemngojea, niliyemtumikia. Yote masumbuko yote, kuchekwa, matusi anaanza kuondoa. Mchoko wa kuja kanisani kuinstall hivyo vyote anaanza kuondoa, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Maisha na mawazo yote ya kidunia anayafuta, unaanza maisha matakatifu mbinguni. Lakini duniani watu wanakufa. Wengine wanasema tumefika Australia, tumefika mbinguni jamani, hakuna njaa, hakuna hiki. Lakini tuangalie, unaona mahali ambako Mungu anatuandalia, ndio ukifika mahali hapa ndio unasema hakika nimefika. Nimefika, nimefika mahali ambako kuna waka, hakuna jua, hakuna kufa, hakuna shida, vyote vilivyokuwa vinaniumiza Mungu ameviondoa. Sasa mimi ni mwepesi, naabudu mbele za Mungu wangu ninayemtumikia Yesu Kristo. Utamuona. Akasema mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao. Isaya 25 akatuambia nini? Isaya akatuambia naye Mungu amemeza mauti, ataiondoa aibu ya watu wake siku hiyo. Isaya huyu Ufunuo anakuja kutuambia naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Ukifika mahali ambako mauti hayapo, sema umefika. Kama umetoka Afrika na kuingia Amerika watu wanakufa, useme hujafika. Unakuta wengine wanaishi katika ile limit ya miaka 70, ya miaka 80, wakifika hapo wanakufa wote, wanakufa na kufa. Lakini mbinguni Mungu anasema amemeza mauti. Hapa anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao. Wanani? Wale wanaomwamini, wale walioliamini jina la Yesu Kristo wakapewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ndio watu naoongelea hapa. Sio kila mtu. Hawa ni watu maalum waliokubali kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo, waliosafiri safari za mbali kwa ajili ya Injili, wakaacha wanawake nao huko nyuma wakateseka, machozi na maumivu yote Mungu atayafuta siku hiyo. Waliosapoti kazi ya Mungu, machozi hayo Mungu atafanya nini? Atakufuta siku hiyo. Wanaokubali na kutukana na kubebewa habari zisizofaa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, siku hiyo Mungu anaviondoa yote. Akasema naye atafuta chozi, kila chozi katika macho yao, wala mauti hayatakuwapo tena. Maana hakuna laana. Ukiona mahali watu wanakufa, ujue kuna laana ya Mungu ya kiungu imetendeka kazi, ambayo Mungu alitamka katika shamba la Edeni akisema, nakufa, utakufa wewe, umetoka katika ardhi na utarudi umo umo ambako umetwaliwa. Ni laana. Sasa kama tumetoka ndani ya kambi watu wamekufa, makaburi yamejaa na wapi na wapi huko. Kufika Chermside tunaona makaburi yamejaa. Kufika Guna makaburi yanajaa. Kufika wapi na wapi Amerika huko makaburi yamejaa. Kuna laana. Lakini katika mji huu ambao Bwana ametuandalia hakuna laana.
Machozi, hakuna kulia, ni vicheko na furaha. Vyote vichafu Bwana anaviondoa. Akasema hivi, hakuna mauti wala mauti haitakuwapo tena, maumivu na wala maombolezo. Yani maombolezo yanakuja baada ya kupata labda msiba, habari mbaya imekuchukiza, umeombelea, yani unaona mambo yaende sawa, unaanza kuomboleza. Lakini mbinguni hizo habari hazipo, hizo ni habari za kumwona na kusifu mwana kondoo wa Mungu. Sasa maombolezo hakuna, wala kilio hakuna, kulia wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mambo ya kwanza ambayo kulia, kuteseka, kulaaniwa, kupigwa na kuloga, yani wachawi wanakuja na kufinya usiku, wanakutumikisha makazi usiku, wanakupeleka Afrika na uko unaishi Australia, unachapa kazi Afrika, unalima shamba, unakuja kwa mkia Australia, unachoka. Hayatakuwepo mbinguni. Haya ni mambo ya sasa, hayatakuwepo sasa. Na haya ya kulima huko Ulaya na unalima Afrika, huko Afrika na unatumikia wengine kazi China, hayatakuwepo. Haya ni mambo ya sasa ya chuki, ya maombolezo. Fulani amekufa jamani, mwingine amekufa, mume wangu ameniacha. Ni ya leo maombolezo. Ndio maana Biblia ikasema hivi, kama ukitaka kulia ulie sasa. Huu ndio wakati wa kulia. Lakini kulia naposema si kwa sababu mume amekufa, kulia kwa sababu ya jina Yesu Kristo, kukubali kutukanwa kwa ajili ya Yesu Kristo, kukubali kuchekwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Umekuwa mzee kwa Kristo, kubali. Haya yote ni vilio, yote ni maombolezo, yote unayopata mabaya kwa ajili ya Kristo. Leo ndio wakati nzuri wa kukubali kufanyiwa hivyo, ili siku utakapokufa wewe ndio ukacheke mbinguni. Mambo ya zamani hautayaona. Unaingia katika ulimwengu ambao mambo mapya yanakuwa kule, ambako ni kucheka, ni kumwabudu Yesu Kristo. Unaishi na Yesu Kristo, maana maskani ya Mungu na ya mwana kondoo imo katikati yako, naye Mungu ndiye nuru ambayo itakuwa inakuangaza, unawaka. Kwa hiyo bora ulie leo, bora uchekwe leo, ili utakapokufa na kuondoka katika dunia hii wewe ndio ukacheka, kuliko kucheka sasa ukafanya wewe ndio balaa, ukajiona wewe ndio star, ukajiona wewe ndio mwenye elimu, mwenye akili, uweze ukasikiliza wengine ukafanya unavyotaka. Unacheka leo, unajifurahisha kucheza mamuvi ya ngono, unacheka leo, unajiona wewe ndio fulani, unacheka leo. Ukifa utalia, kuzimu naye na kusubiri. Ndio tofauti ya kuishi katika dunia. Cha kwanza ujue ya kwamba hujafika. Cha pili ujue na mimi kama nacheka, kama nachekwa, kama nalia leo kwa ajili ya huyo mwana Yesu Kristo, mwana Mungu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa kwa ajili yangu. Mimi nakubali kuchekwa, nakubali kulia, nakubali hiki na kile, lakini nikifa hapa nitacheka. Yesu Kristo alitemewa mate, Yesu Kristo alilia msalabani kwa huzuni na maombolezo ya kifo. Alienda katika mlima Getsemani, akaomba kwa mara ya kwanza, akaomba kwa mara ya pili, akaomba kwa mara ya tatu. Yote analilia Mungu, ukitaka kikombe hiki kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yako. Ni maumivu, aliumia. Lakini aliposhinda maumivu akafa katika pale msalabani, baada ya kupigwa mkuki, kutemewa mate, kutumiwa zile sifongo, kusikia kiu, akasema imekwisha. Akakata roho, akafa. Ile siku ya kufa yuko msalabani, kuzimu ikatetemeka. Sasa tunaona ni mwili umekufa, Yesu amekufa, alishakuwa mfalme, kuzimu inatetemeka, anaenda kufungua wote waliokufa, waliokuwa wanafungwa na nani? Na shetani. Muda wake wa siku tatu wa Kristo wa Nazareti pale kaburini, siku zake tatu alikuwa kuzimu, anaonyesha shetani, mimi ni mfalme, nimeshinda. Ndio maana wakati alipofufuka, alifufuka na watu watakatifu waliokuwa wamekufa lakini wamebanwa na shetani. Kwa nini walikuwa wamebanwa na shetani? Kwa maana wale walikuwa watakatifu, lakini walikuwa bado hawajaoshwa na damu takatifu. Walikuwa wanaoshwa na damu ile ya mwana kondoo, yanachukua kondoo, mwana kuhani anakwenda kuingia katika hekalu, anachinja, anachinja. Ile damu ilikuwa inakava mwanadamu, lakini haikuwa inaondoa dhambi 100%. Ilihitajika damu ya Kristo, na aliposhinda ile damu ikawafanya wale kuwa watakatifu na kusimama. Na alipofufuka wengine wakawaona, fulani nimeona fulani, Yesu nimekutana naye, wengine Akakutana wa matakatifu malimbuko ya kwanza, akapewa jina linalopita majina yote duniani, mbinguni na kuzimu. Hakuna jina lingine tofauti na Yesu Kristo. Baada ya ushindi ya kucheka, baada ya tabu ya kupigwa, kudharauliwa, kukataliwa na kukemewa na kuitwa majina yasiyofaa, akawa mshindi wa Nazareti, akaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu mkuu asalie kuabudiwa. Na hivyo ndiyo mfano ya kwamba dunia itatucheka, magonjwa yatatupata kwa ajili ya Yesu Kristo. Wachawi watasema, anasema jina Yesu Kristo tumpime tu, wanakuwekea lambo kwa ajili ya Yesu Kristo. Tuona ana nguvu, unaenda mahali fulani, tuona kama ana nguvu ya Yesu Kristo kweli, anakupatia sumu. Unaweza ukafa, lakini unamwamini Yesu Kristo. Lakini siku hiyo utakapotoka katika dunia ukiwa na Kristo, unaanza kucheka. Mlangoni Mungu anasema, karibu mwanangu, sauti ya furaha ya amani. Wanaona malaika ndio wanakuja kukuchukua. Nakwambia sasa wakati umefika mtoto, jiandae twende. Anakucha malaika anakukamata huko, sijui anavyokwenda, natoa mfano. Mnakwenda mbinguni kwa furaha. Nyimbo za sifa za kumpokea mtu mbinguni zinaimbwa na malaika, wanapiga instrumenti zao, sauti zilizochongwa vizuri. Unaenda kwa furaha mbinguni, kwa gari la mbinguni, unaenda unapanda huko mbinguni, mlango unafunguka. Kristo mwenyewe ndio mlango wa mbinguni, na yeye ndio atakaye kukukaribisha. Anasema karibu mwanangu, ingie nyumbani, kwa sababu uliteseka kwa ajili ya Yesu Kristo. Unapewa taji ya furaha, ya furaha. Ile furaha ni taji ambayo watu wote watapewa. Zamani watu wengi wale waliosimama kufundisha neno, waliowaongoza wengine katika kweli, wanapewa taji ya furaha. Tunapewa taji ya uzima, tunapewa taji ya utukufu kulingana na vile Mungu anavyoona matendo yako zaidi sana. Huko ndio mbinguni kwetu, na hiyo ndio mahali ya kusema mimi nimefika, mimi nimefika. Sasa ukiishi Psalm 9, Zaburi 9, ili tumalizie. Ukiishi katika dunia hii, Lusenda, Baraka, Kongo, Afrika yoyote, Ulaya, popote, ukianza kuishi maisha ya kusema ya kwamba mimi nimefika, jamani, ona wanawake walivyokuwa wengi Australia wa bure, ni simu tu na bando yako, unayotafuta unayotaka wa karibu, unamwalika, unakuja kulala naye. Ni chipa sana kupata mwanamke kushinda kupata chochote hapa duniani, kushinda kupata dola ni chipa. Sasa ukiona ndo wewe ndo mkali, ukayapenda dunia, ukawa mtu wa pombe, ukawa mtu wa magomvi, ukawa mtu wa kutamani katika dunia na kuishi unavyotaka, Mungu naye anakuwekea mahali pa kwenda ambako wote wanaoishi kulingana kuzimu, kulingana na dunia, washuka kuzimu. Zaburi 9 mstari wake wa 15. Zaburi 9 mstari wa 15 anasema hivi: mataifa wamezama katika shimo walilolifanya. Shimo. Mataifa wanafanya nini? Narudia, wamezama katika shimo walilolifanya kwa wavu, yani wavu, neti, yani kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Mataifa ni yeyote ambaye amwamini Yesu Kristo. Paulo aliambiwa nenda kuwa mtume wa mataifa, kwa sababu sisi tulikuwa hatumwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, wewe si mtaifa hata kama ni Mbembe. Usipomwamini Yesu Kristo, wewe ni mtaifa hata kama wewe ni Mwebrania. Paulo alikuwa anaongea Kiebrania, sivyo? Alikuwa anaongea Kiebrania tena najisifu. Kama kuna mtu akujisifu, mimi nijisifu mimi ambaye mimi nimezaliwa wa kabila la Kiebrania, Mwebrania wa Waebrania, wa kabila la Wabenyamini. Kwama kutahiriwa, nimetahiriwa kwa siku, baada ya siku 8, yani kuzaliwa na siku 8 ndio anafanyia kwa Israeli, unatahiriwa. Kama ningehesabika katika sheria isiyo na haki, sheria, mimi sikuwa na hatia. Mimi nilikuwa katika juhudi, nilikuwa zamani, mimi sikuwa na hatia na nilikuwa Farisayo nikijua Torati yote, na katika juhudi mimi Paulo ambaye nawaandikia haya, nililiuzi kanisa. Mtu yeyote akisema ajisifu, mimi ndio naweza nikajisifu wa kwanza, lakini katika yoyote ni bure.
Hakuna upendo na lolote litakalonibadilisha mimi na huyu Yesu Kristo. Hakuna maisha yatakayoniondoa mimi na Yesu Kristo. Alikuwa anaongea Kiebrania, ni Mwebrania wa kabila la Benjamin, lakini alikuwa hajui Yesu Kristo, hakuwa anajulikana kwa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akanambia unaniuzi, unaniuzi wewe na nani nayemuuzi? Ni mimi Yesu Kristo. Akajua kumbe hivi nilivyokuwa nafanya, nilikuwa nadhani natumika kuwa kazi ya Mungu. Kumbe si kazi ya Mungu. Anafuata hekima ya wazee wa Israeli na wa makuhani na wafuata wengine wako ndani ya kanisa, wanafuata hekima ya wachungaji, wanafuata hekima mama maombi, wanafuata wakikwambia reference, uliza mama fulani. Hii sisi tunatembea na neno. Biblia inatuambia nini? Usiniambie mimi nafanya nasema uliza mama. Twende katika neno. Hiyo ni hekima ya wanadamu na ndiyo hekima ya Paulo. Uliza mkuu, uliza mwalimu wangu aliyenifundisha, uliza aliyenilea. Kama golo wanamuita na sahau jina lake. Hekima, lakini alikuwa Mwebrania lakini hana Yesu Kristo. Kwa hiyo usijisumbue kwa kuona mtu anafundisha Mkibrania kazani huyu ndio ameongea katika lugha mbinguni. No, anaweza akafundisha katika Kiebrania lakini nabii wa uongo. Sasa hapa Mungu akatuambia wazalimu, yani mataifa wamezama katika shimo walilolifanya shimo, matendo, maisha, mienendo, tabia unazozifanya wewe mwenyewe ni shimo unalolichimbia wewe mwenyewe kuzimu, unajizamisha mwenyewe kwa wavu walioficha. Yani unatupa wavu katika bahari ili unasi samaki. Sasa wewe unajitupia wavu mbele, ukasema atakayepita pale nitanasa, kumbe wewe mwenyewe ndio unanaswa humo kwa matendo yako, na uko ndani ya maombi na uko ndani ya tunda la wokovu na unafundishwa yote, matendo yasipobadilika unajinasa, utakufa kuzimu na kusubiri. Kwamba nijinasa mimi niko mrembo nataka nijiuze, unajinasa mwenyewe, si kosa la kumlaumu Mungu. Ni wewe mwenyewe unajinasa. Akasema hivi, Bwana amejidhihirisha na kutekeleza hukumu, amenasa mzalimu kwa kazi ya mikono yake. Mungu anajifunua. Wewe unataka kufanya mambo yanayotaka, ndio. Nataka niwe gay, ndio. Nataka niwe lesbian, ndio. Kuwa. Nataka nibomoe yule, niue yule, niwe mchawi yule, nyama ya yule, kuwa. Lakini unajinasa mwenyewe. Siku moja Mungu naye atajidhihirisha, atajifunua kwako na kuhukumu mzalimu kwa kazi ya mikono yake yeye mwenyewe. Yote unayoyatenda utahukumiwa kwa yale unayoyatenda, si Mungu. Kazi ya Mungu ni kufa msalabani ili utubu, ugeuke, uishi maisha salama. Sasa ukikataa hayo na kuanza kujiona wewe ndio superstar wa muziki, Werrason asipogeuka ataenda kuzimu. Mami, nani yule? Ndio nani rais wa Tanzania Samia asipotubu dhambi ataenda kuzimu. Huyu Albanese Australia asipotubu dhambi siku hiyo Mungu ataangalia title. Mungu atasema huyu ni Obama jamani, alichunga Amerika. Mungu atasema huyu ni baba alizaa watoto 10 ndani ya ulimwengu. Kazi uliyoitenda duniani ndiyo itakayokufanya uvuke uende ngambo ya Yordani, amu shuke na mto kabisa. Mungu akasema nimejidhihirisha na mimi. Siku hiyo Mungu atasimama, si Mungu huyu ambaye tumetoka kuona huko nyuma. Huyu Mungu ambaye anajidhihirisha ni Mungu mwenye ghadhabu, mwenye hasira. Anakuja na sauti ya kusema mwanangu. Ajapokuwa anakuita mwanangu, lakini bado hukumu ni ile ile. Shuka, ingia huko huko ulikotaka. Unaenda kuzimu. Unakuta manyumba ulivyojijengea wewe wenyewe kwa matendo. Unasema mimi ndio nilikuwa nataka. Wanakuambia huyu alikuwa masharati, mpeleke eneo ya washarati, nyumba yako hiyo uliojijengea wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa mbea muongo, sitaki kutoa zaka. Mungu anakuambia waizi wote wa zaka wapeleke pale. Unaenda huko, Mungu mnakusanya kusanya kulingana na matendo yenu. Mapepo nao wanaanza kuwatesa kulingana na kazi ya mikono yenu. Shetani mbaya, usione shetani hivi analeta vizuri vizuri, anasema umepata dola 1000. Hiyo hii ni hela ndogo. Hiyo utatolea Mungu zaka kabisa hiyo dola. Nitatoa next week. Anasema nimempata. Ukifa yeye ndio atakuwa kwanza kukutesa.
Mungu anakukataa, anasema mlango wa mbinguni na ufunga. Unataka kunyanyuka, simako inakukamata katika miguu. Anasema shetani anakuja kukufundisha. Mapepo watatu wanne waliokusumbua usitoe zaka. Kwa maana kila kazi usizani nyuma kuna pepo. Anakusukuma huko, anakuambia nenda huko. Unapofika kule unateswa kwa ajili ya zaka. Unateswa kwa ajili ya kuja nyuma kanisani. Lolote unalolitenda kwa Mungu, unalolitenda kwa dharau kwa kazi ya Mungu, unateswa. Ulikuwa unaishi na uchawi, unakula nyama za watoto wako na mume wako ukakaanga, mkala wewe na wenzako, mtateswa. Kila matendo uliyoyatenda yatawekwa wazi siku hiyo. Unahukumiwa. Mungu anaanza kukunasa nzalimu. Anaanza kukutesa. Wakati huo ukifika kuzimu useme, Mungu na mimi nimefika. Kama vile wanavyosema naenda mbinguni, anasema na tushangilie wokovu wa Mungu wetu. Na wewe useme na tushangilie hukumu ya Mungu wetu katika moto kama utaweza. Huko ni kulia, huko ni kuchoma mikuki na mapepo, huko ni kukatwa na kukata kichwa na kipasua. Anaenda kikuponda ponda mahali fulani. Hapa katika moto kiwiliwili, kinasema naungua, naungua, naungua jamani, mlete kichwa, kuletwa kichwa unapigwa mikuki. Mapepo wanafurahia kutesa watu. Mapepo wanafurahia kutesa watu. Ndio maana kama wewe ni mjanja, lia sasa ili ucheke baadaye, kuliko kukubali kucheka sasa ili ulie baadaye. Maana kilio cha sasa kinahesabiwa miaka 70, sivyo? Kilio cha baadaye cha milele. Milele. Tugeuke kabisa. Tusichukue mambo ya Mungu kama ni chakula. Mungu sio hivyo. Kama utaenda center nyingine kwenda kuclaim jamani, sio hivyo. Mungu ana principles zake za kumtafuta, lazima ujitoe na lolote lilo nalo na chochote na muda wako, uhakikishe unakuja kanisani, usije kwa aibu. Uje kanisani kwa sababu unakuja kutumikia Mungu wako. Uwe na furaha, hata kama unaweza ukawa ndani ya furaha kabisa na huna furaha, unaweza ukaenda mbinguni maana huna kuzimu, maana huna tunda la Roho. Maana tunda la Roho ni furaha. Sasa unakosa furaha kuja kanisani kama msela, kama jambazi. Watu wakikuona hakuna hata watu wanashindwa kukusalimia. Uwe na furaha. Maana anasema tunda la Roho ni nini? Ni furaha. Uwe na upendo. Ukija kanisani una upendo, Mungu anakutupa kuzimu. Uwe na fadhili, yani kwa fadhili wengine, kusitiri mambo ya wengine. Wewe unayo, Mungu anakutupa kuzimu. Uwe na utu wema, kuwa na huruma kwa wengine, kupenda wengine, upendo. Ukikosa hayo, tupa kuzimu. Uwe mvumilivu, ukikosa uvumilivu unaenda kuzimu. Ukikosa hayo, tupa huko. Lazima kanisa tugeuke. Mungu akasema, msiogope enyi kundi ndogo, kwa maana Mungu ameona ni vema kuwapa ufalme wa mbinguni. Si ndo alisema Yesu Kristo, waliokuwa wanaambiliwa ni wachache. Kwa hiyo sidhani tuko wachache leo ukaja na kiburi na kuzani hivyo hivyo. Sisi tuko very serious. Very serious kwa kazi hii. Na kila atakayesimama kutenda kazi awe na serious na maisha yake ya baadaye, twende sote tukafurahie huko. Akasema 17. 17 akasema, wazalimu watarejea kuzimu na mataifa yote wanaomsahau Mungu wote watarejea wapi? Wote wanarejea kuzimu. Wazalimu, yani watenda dhambi, wabakaji, wambea, wanaotaka kuharibu ndoa za watu wengine, wazalimu wao, Mungu anawaandalia mahali, kuzimu inawasubiri. Ni Psalm 9, Zaburi 9 mstari wa 17. Wote wanaanguka kuzimu. Upende kusaidia mwingine, kuzimu na kusubiri. Moto unawaka. Geuka leo ili siku hiyo ni mimi, na mimi niseme Mungu umenipatia wachache ndio, Australia umenipatia wachache ndio, lakini nimewaleta wote. Nimeleta huyu, nimeleta huyu, nimeleta huyu. Na mimi nipate nyumbani nikifika kule niwe na kitu cha kujivunia mbele za Mungu. Nisipaze sauti afu niwaache. Ama nisipate sauti ninyi nikaenda na mimi nikaachwa. Tuhakikishe tunageuka. Maisha dunia shida zinakuja. Unafungwa katika hiki tu, tunajitahidi kugeuka zaidi sana. Siri kubwa ya katika kuishi katika roho ni kukumbuka dhambi uliyoitenda na kuikubali mbele za Mungu bila unafiki, na kutubu hiyo dhambi bila unafiki, nao utaweza kupasua mbinguni. Maana tuko katika dunia, Utaki kutenda dhambi, mwingine akaja akafanya jambo, moyo ukakiuka, ukawa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishia leo, tumeishia hapo leo.